Ikiwezekana watu wote wanisikie Tanzania nzima, asiwepo mtu atakayevuka mwaka akiwa ameweka watu moyoni hajawasamehe.
Amen. Amina.
Mwaka ujao ni mwaka wa baraka, ni mwaka mzuri mno, ni mwaka wenye nchi, yani ni nchi ya kujaa maziwa na asali. Ukiwaweka watu moyoni watakuzuilia baraka zako.
Amina.
Watakuzuilia nini? Watakuzuilia baraka zako.
Amina.
Naomba leo kila mtu aliyefika ibada ya leo, wasamehe wale waliokukosea, waachilie wale waliokukosea.
Amen. Amen.
Hata sisi huwa tuna desturi, tunaona asubuhi wakati mnaanza ibada hapa, mmeanza na ibada ya kuomba toba, mmemwambia Mungu akusamehe.
Amina. Amina.
Kama umemwambia Mungu akusamehe, maana yake unaamini amekusamehe.
Amen. Amina.
Na wewe wasamehe wale waliokukosea, usiende nao mwaka 2024.
Tuwasamehe. Ay, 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 ay.
Naongea na mtu hapa, mwambie mwenzako nguvu ya msamaha, mwambie mwenzako nguvu ya kusamehe, mwambie mwenzako samehe.
Amina. Nguvu ya msamaha. Nguvu ya kusamehe. Samehe.
Usiingie mwaka mwingine ukiwa umewabeba watu moyoni, ukiwa na boyfriend moyoni, ukiwa na jirani moyoni, ukiwa na ndugu moyoni, wasamehe, waachilie.
Usiingie mwaka mwingine ukiwa umebeba watu moyoni. Ukiwa na boyfriend na jirani. Yes, yes, yes.
Naongea na mtu hapa, hata kama kuna mtu amekuumiza jana, msamehe, mwachilie.
Amina.
Hata kama kuna mtu amekupiga na nyundo jana, msamehe, mwachilie. Ingia mwaka ukiwa mwepesi.
Amina. Amen.
Aya, sijaona mtu akinielewa. Naongea na mtu hapa. Ingia mwaka mwingine ukiwa
Mwepesi.
moyo wako, ni somo fupi sana nakufundisha. Moyo wako achilia, moyo wako achilia, halafu ingie mwaka mwingine ukiwa mwepesi. Nipunge mkono wako hewani.
Changanya na wapili, chapia Yesu makofi.
Andika, ukiwa umebeba vitu moyoni huwezi kupata baraka za Mungu. Fulani kanidhulumu hela yangu, yani sitamsamehe mpaka naenda kaburini. Andika, ukiwa umebeba watu moyoni huwezi kupata baraka za Mungu. Namba moja. Namba mbili, ukiwa umebeba watu moyoni huwezi kumuona Mungu kwa wepesi kwenye maisha yako. Saa ile Mungu anataka akubariki, anakutana na mafurushi moyoni. Andika, ukiwa umebeba watu moyoni huwezi kukutana na Mungu kwenye maisha yako. Saa ile Mungu anataka kushusha neema yake, anakutana na Hadija yuko moyoni, anakutana na mume wangu yuko moyoni.
Amen.
Yaani Baba Joshua mimi alichonifanyia sitakaa nimsamehe kabisa.
Amina. Amen.
Mimi mwanaume ili sitakaa nilisamehe kabisa.
Amen.
Unazuia baraka zako za mwaka ujao.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Naongea na mtu hapa. Andika, ukiwa umebeba watu moyoni unazuia hatua zako za mafanikio kutokea kwenye maisha yako.
Amina.
Unazuia hatua zako za mafanikio kutokea kwenye maisha yako moyoni. Mwambie mwenzako moyo. Haleluya. Amina, amina.
Amen.
Andika, wapende wote waliokuudhi. Najua ni gharama. Na wasamehe wote waliokuudhi na kukosea. Ninakwambia ukweli, ukizingatia hichi ninachokwambia, utauona mwaka ujao ni mwaka mwepesi kwenye maisha yako. Kama ni kaka, dada amekuudhi, wadogo zako, mashemeji, mawifi wamekuudhi, waachilie alafu wapende.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Waachilie. Hata kama kuna mtu 5,000 akakunyima, na unajua ile hela anayo, msamehe bure, sio yeye. Mwachilie, usimweke moyoni.
Amen.
Yaani samehe halafu penda. Nipungie mkono wako Bwana.
Mkono wa pili, pigia Yesu makofi.
Nimesemaje? Samehe halafu
Penda.
ukifungua katika kitabu cha Mathayo 18, Mathayo 18 kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 22. Naomba tusome kitabu hicho.
Biblia inasema, kisha Petro akamwendea
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana,
akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Hata mara saba?
Hata mara saba?
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara
70.
saba mara ngapi?
70.
7 mara 70 unapata mara ngapi? Yaani Petro, maana yake hapo kuna mtu alikuwa amemuudhi kwenye familia, au kwa sababu Petro alikuwa mvuvi, utakuta kuna mtu kashaiba samaki wake wawili, au kuna mtu kashamsema vibaya na amesikia, lakini anampata Yesu anamwambia, ndugu yangu hata nikose mara ngapi nimsamehe? Hivi nifanyeje? Maana amefanya mara ya kwanza nikasamehe, mara ya pili nikasamehe, mara ya tatu nikasamehe, nifanyeje? Yesu akamwambia, sio mara saba tu, hata mara saba. Saba mara ngapi? Mara 70. Muulize mwenzako, nani kakuuzi?
Nani kakuudhi?
Kwa nini Yesu alimwambia Petro hivyo? Kwa sababu alikuwa anaenda kumuona Petro atakuwa mtu mkubwa sana.
Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele.
Katika watu ambao waliambatana na Yesu mpaka dakika za mwisho alikuwa ni Petro.
Amen.
Japokuwa hapo katikati alikutana na changamoto ya kumkana mara ngapi?
Mara tatu.
Lakini Yesu alimtukana Petro akamwambia